Jambo na kukaribisha kuifuatilia Kibenge TV mchana wa leo. Mimi ni Abdul Juma. Mvutano kati ya Rwanda na Marekani kuhusu mzozo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kigali inaitaka Washington DC kufafanua msimamo wake. Rwanda ilijibu vikali taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ya Februari 17, 2024, kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda ambayo ilichapisha taarifa kwa vyombo vya habari siku iliyofuata. Msimamo huu kwa vyombo vya habari unatoa maono yenye upendeleo mkubwa wa ukweli katika ukinzani mkubwa na ari ya mchakato wa kujenga imani ulioanzishwa na mkurugenzi wa ujasusi wa kimataifa wa Marekani mnamo Novemba 2023 kuunda mfumo mzuri wa kukomesha hali hiyo. Vincent Biruta, mkuu wa diplomasia ya Rwanda, alielezea hamu ya Rwanda ya kutaka kupata ufafanuzi kutoka kwa serikali ya Marekani ili kubaini kama tamko hili linaashiria mabadiliko katika sera yake au linatokana na kukosekana kwa uratibu wa ndani. Miongoni mwa mambo ambayo yaliuzi mamlaka ya Rwanda ni uteuzi wa chama cha Democratic Force of the Liberation of Rwanda FDLR. Ilikuwa idara ya jimbo la Marekani iliyoongeza FDLR, wakati huo ikijulikana kama ALIR, pia ilijulikana kama Interahamwe na FAR ya zamani, kwenye orodha yake ya mashirika ya kigaidi chini ya sheria ya wazalendo kufuatia mauaji na ubakaji wa watalii wanane wa magharibi huko Bwindi, Uganda, wakiwemo Wamarekani wawili, alikumbuka mkuu wa diplomasia ya Rwanda. Pia alisisitiza kufukuza shirika hili la mauaji ya kimbari na kigaidi kama kundi rahisi la silaha lililoteuliwa kama nguvu hasi na mashirika ya kikanda na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kitendo cha kushangaza na cha kijinga cha siasa za kweli zinazotilia shaka uwezo wa mataifa. Tumeungana kutumika kama mpatanishi anayeaminika katika eneo la Maziwa Makuu, taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilisema. Ni muhimu kwamba mataifa yote yaheshimu mamlaka ya kila mmoja na uadilifu wa eneo na kwamba wahusika wote wawajibishwe kwa ukiukwaji wa haki za kibinadamu unaofanywa katika mzozo unaoenea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunatoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuendelea kuunga mkono hatua za kujenga imani, ikiwemo ni pamoja na kusitisha ushirikiano na kikosi cha Democratic Force of the Liberation of Rwanda FDLR, kikundi chenye silaha kinachoelezwa kuwa kikosi hasi na kikanda na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo huwaweka raia kwenye hatari. Vincent Biruta alisisitiza kuwa Rwanda inahifadhi haki ya kuchukua hatua zote halali za kutetea nchi yake mradi tishio hili linaendelea. Msaada wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa FDLR ni sera ya serikali na sio chaguo la wahusika. Kukomesha uungwaji mkono serikali ya Kongo kwa FDLR na kuhakikisha kuwa wanaondoa na kuwarejesha Rwanda ni hitaji lisiloweza kujadilika la kulinda uadilifu wa eneo la Rwanda na kuhakikisha uhifadhi wa umoja wetu wa kitaifa uliopatikana kwa bidii kwa vizazi vijavyo. Kwa upande wake, Marekani inathibitisha uamuzi wake wa kuunga mkono hatua za kidiplomasia za kikanda za kukuza upunguzaji wa hali ya juu, kuweka mazingira ya amani ya kudumu nchini Kongo. Kwa hiyo wanatoa wito kwa pande zote kushiriki ipasavyo katika kutafuta suluhu la mazungumzo. Kwa upande wake, Kigali inasisitiza imani yake kwa rais wa Angola Joao Lourenço, mpatanishi anayeungwa mkono hasa na Marekani. Rwanda anaongeza Biruta, ina nia ya kuchukua hatua za ajabu ili kuhakikisha usalama na utulivu wa eneo hilo kwa kuchukua hatua juu ya sababu kuu za mzozo.
Mimi ni Abdul Juma na hii ni Kibenge TV. Endelea kufuatilia Kibenge TV kwa taarifa zijazo. Asante.